Dogo, umeonaje?
Wadogo, mambo vipi? Kama kawaida. Uhakika? Kwa hiyo eti hapa kijijini wapi? Nimekaribia kufika fika hapa. Ah, poa dogo.
Unajifanya uhuni, bangi yenyewe uvuti. Alafu unajifanya msela. Kuna usela wa hivyo? Usela unatakiwa uvute bangi kama si wenzako wote yani. Huo ndio uhuni uliokuwepo. Lazima utumie bangi. Sasa unajifanya uhuni.
Dogo kweli anazingua, bangi avuta alafu anajifanya muuni yani. Sasa huu ni gani wa mama mama?
Tangu kilimo kinalipa, inabidi ukatie eneo, ulime, upande mazao, tulime. Sijui umenielewa?
Nitashukuru sana blaza.
Kwa sababu ukikaa nyumbani
Kwanza kotei, angalia kwa mashauri wale.
Wanajifanya kulima sana.
Alafu yule jamaa mlegevu sana yule.
Achana nao.
Kulima kwenyewe anaona.
Hawafanikiwi kitu chochote pale.
Alafu anajifanya kulima yani kulima.
Wanazingua tu wale.
Wote
Mashauri tu wao kijijini hapa.
Yaani sasa hivi wanajifanya kwenda shambani yani wale da.
Hapo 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 hapo. Wewe wanangu, inakuwaje wanangu?
Kama kawa.
Wewe ni aje hapa?
Fresh kabisa.
Habari za hapa kijijini wanangu?
Hapa fresh kabisa mwanangu.
Poa wanangu, hiki ndio kijiji gani wanangu?
Ah, hiki
Hapa kijiji cha Melui hiki.
Da wanangu, mimi kwa majina ninaitwa Dalali Sele, nimetoka huko mjini. Nimekuja hapa, kwa hiyo nilikuwa naulizia kwa mwenyekiti wa kijiji.
Ah.
Ila kwanza wanangu, tembeza maisha ya mjini wanangu magumu sana. Unajua wanangu, da mimi mwenyewe maisha wanangu amenishinda kinoma.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mlichosema hapa bangi ndio uhakika hamna kabisa.
Bangi hatuna kabisa yani.
Maana mfukoni mwenyewe sijaangalia pale nani pale nilivyoshuka ila nauli yenyewe. Sijui kama kimebakia chochote kitu hapo.
Bageni tupate.
Bageni tupate nani
Koselewa.
Hata kali.
bangi hapo.
Kwa hiyo hapa huku kijijini napatikana kwa bei gani huko?
Hata kali.
Ah, huku mmoja sijui 200.
Moja 200. Hata kali nini pale.
Kwa hiyo wanangu, lakini hiki kidogo nilichopata iko nikimwagiza hata dogo janja yakimbie faster au unakuaje hapo wanangu?
Ah, poa. Poa. Janja kimbia chapu hapo kachukulie mambo ya nani bangi hapo.
Da, hapo uhakika hapo. Dogo chukua basi faster ukimbie kwanza. Maana inabidi tubushe bushe kwanza unajua.
Chukue kali hizo hapo tupate.
Ukikosa bangi hata kali beba.
Yana huku kuna yani naongeka kinoma.
Hapo ndo pa mwenyewe hapo.
Hapo ndo tangu kitu kwenyewe. Odi odi hapo.
Karibu kijana, karibu. Karibu kijana wangu, habari za mwaka huu?
Hapo. Ah, safi kabisa. Wewe ndo bwana mwenyekiti?
Mimi ndo mwenyekiti. Habari kijana? Ujambo jukuu wangu?
Jambo kabisa.
Habari za utokako?
Salama kabisa.
Karibuni vijana wangu, karibuni.
Ah, asante kabisa, asante asante.
Karibuni sehemu za kukaa, karibu.
Da, nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Karibuni, nipeni maelezo vijana wangu.
Wewe bwana, kwa majina naitwa Dalali Sele.
Eh. Ndiyo, nakukumbuka.
Natoka huko kijiji, natoka mjini nimekuja hapa.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nimefika, kazi yangu ni udalali.
Ndiyo.
Kuja huku mimi nimekuja kijijini, lakini kikubwa zaidi mimi nimekuja kutafuta shamba.
Shamba.
Na shida ya shamba.
Shamba unataka kama eka ngapi mjukuu wangu?
Kama eka 10 mimi nalipa. Kwanza eka 10 eh.
Eka 10. Ah, sasa bwana Ntele pale analo shamba. Hivi juzi tulikuwa tunaongelea hapa. Yeye bwana ana matatizo, mwanawe amekamatwa. Kwa hiyo shamba utapata.
Basi hapo kama ndo hivyo, mimi nashukuru sana.
Eh. Ndiyo.
Kwa hiyo tutaenda kuoneshana hilo shamba.
Ile yule
Basi sawa, mimi nitashukuru sana.
tumuelewe. Matatizo hayo yameisha mjukuu wangu.
Ah, basi mimi nitashukuru.
Basi wala usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa bwana Dalali Sele.
Dalali Sele. Basi ngoja nimpigie huyu bwana huyu. Ah, si unajua kijijini huku mtandao.
Mtandao na kwa shida kidogo.
Habari? Salama bwana wewe. Sasa hapa pana mgeni amekuja. Ehe, anaitwa Dalali nani vile?
Dalali Sele.
Dalali Sele. Kwa hiyo ana shida ya shamba, kwa hiyo tunakukuta hapa hapa nyumbani kwangu hapa. Haya sawa. Sasa panganikeni tusichelewe muda, twendeni kule kwa huyu bwana.
Kama ndio hivyo basi sawa. Sawa. Hilo jambo la kawaida.
Acheni tu hapa pala achukue mtu. Hapa uweza akachukua mtu atange zikuta hela.
Basi sawa.
Wana niogopa kitongoji chote.
Bibi, shikamoo.
Kama hapo hivi.
Odi.
Ah, karibu.
Odi kabisa.
Karibu sana.
Odi hapo.
Karibu kabisa, karibu kabisa.
Hapa ndo kwa bwana yule, bwana Taylor yule.
Hapa ndo kwa bwana Taylor hapa, karibu hapa.
Karibu sana hapo.
Karibuni.
Ah, sisi tunashukuru. Tunashukuru ungekaa huku mwenyekiti kwa sababu mahojiano inabidi.
Karibuni sana.
Ndio, ndio.
Karibuni sana.
Ili bwana mdogo ungenisaidia kwanza kwa sababu nimetoka nalo mbali sana, si unajua?
Bwana wewe, habari za leo?
Safi, sijui wewe.
Ah, mimi nashukuru Mungu.
Habari ya siku?
Salama. Bwana wewe sasa ujio huu kuhusu ile hoja ya shamba.
Ndio.
Ehe, mazungumzo yale.
Ndio.
Kijana ndio anataka shamba. Ametoka huko Dar es Salaam.
Ndio.
Mimi pale nilikuwa najiandaa kutoka na kuja kuona ugeni. Haya, ujio huu tunataka shamba. Vipi hoja zilizoko angalia shamba lile lipo?
Kwanza niseme kijana pole kwa safari. Lakini pia niseme kushukuru umefika salama salimina.
Kweli ni jambo la kushukuru.
Lakini sasa mwenyekiti, swala lile mimi ndio nilipokea kwamba huyo mtu ambaye anataka ile shamba amekutana na matatizo, amekwama na mwanafunzi. Kwa hiyo mimi ambacho nimeona kazi, yaani nimeona wewe anachelewa. Kwa hiyo mimi eneo lile au shamba nimefanyaje, nimeliuza.
Unauzaje? Unauzaje bila taarifa? Eh? Umekuja kistaarabu, tumekupokea, tumekugaia eneo na umenipa taarifa ya kuuza shamba. Unauzaje kwa bila idhini yangu mimi?
Kutokana na mujibu mlivyo kanielekeza au maelekezo ambayo mliongea ile siku ambayo mimi ndo nilitamani nyinyi muje.
Kijana wangu, kuna wazo nimelipata.
Kwa hiyo mimi
Wewe bwana, sawa. Kuna wazo nimelipata. Twende turudi nyumbani, tutafanya mpango wa shamba lingine utapata. Wewe bwana sio mtu mwema.
Hapana.
Twendeni.
Basi. Sisi tunakuacha mzee.
Haya haya.
Langambo, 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 langambo. Likilia lina jambo. Wana kijiji, mnatangaziwa kesho asubuhi kwa mwenyekiti kuna mkutano wa dharura. Atasikia amtaarife na mwenzie. Sasa hivi hapo. Safi. Shikamoo. Marhaba jambo. Salama, mlisikia tangazo hilo? Eh, kesho inabidi muwahi. Langambo, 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 langambo. Likilia lina jambo. Kesho asubuhi kwa mwenyekiti kuna mkutano wa dharura. Naomba muhudhurie wanakijiji wote. Asiyosikia atoa alosikia atangazie na mwenzie. Asanteni sana. Langambo, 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 langambo. Nawatangazia wanakijiji wote. Kesho asubuhi kuna mkutano kwa mwenyekiti wa dharura. Aliyesikia atamtaarifu na mwenzie. Asanteni sana. Langambo, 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 langambo. Langambo likilia lina jambo. Kwa mwenyekiti wa kijiji kesho kuna mkutano wa dharura. Aliyesikia atamtaarifu na mwenzie. Asanteni sana. Langambo, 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 langambo. Likilia lina jambo. Kesho asubuhi kwa mwenyekiti kuna mkutano wa kijiji. Naomba muhudhurie wanakijiji wote. Aliyosikia atamtaarifu na mwenzie.
Wanakijiji wa Miluwi oye! Nashukuru sana kwa kuitika wito wangu.
Ndio.
Kwanza napenda kutoa shukrani za dhati. Habarini vijana nyinyi mnaotoka shambani.
Salama.
Marahaba.
Shikamoo mzee.
Salama. Kwanza bwana wewe nianze kukuomba samani. Hapa pana ujio wa dalali Sele huyu. Huyu bwana anataka shamba. Sasa mimi nikakaa Sele. Anataka shamba lako lile umuuzie.
Mwenyekiti, cha kwanza umekosea.
Nimekosea nini?
Ungenijia nyumbani kwamba unasema, ungeniambia kwamba kuna dalali amekuja anataka shamba lako. Kwa hiyo mimi kwa kusema siko tayari kuuza shamba langu, ndugu wangu tuondoke.
Ukitaka utauza na usitake utauza.
Ndio nishasema.
Miluwi oye! Jamani, kutokana na tukio alilolifanya yule bwana hatujapendezewa. Sasa mimi ninachokisema, yule atake atauza na asitake atauza. Kwa hiyo mimi niwaruhusuni mrudi majumbani kwenu mkaangalie, mimi na yule bwana nitajua cha kufanya, kwa sababu mimi kama ni mwenyekiti, mwenyekiti hayupo anaopangiwa. Ninachokitaka mimi ndio kitakachofanyika. Nyinyi mnasemaje? Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunijali. Basi turudi majumbani mwenu tukaangalie cha kufanya.
Kweli haiwezekani, maana Kidete amekuja kutufadhili atajenga ujinga.
Asante.
Sasa.
Esha, njoo nakusubiri tuondoke.
Esha usitoke, Esha usitoke na kikao na wewe.
Nakuja. Kuna nini kaka?
Mwite na Dasupa huyo.
Kaka Dasupo naitwa.
Ndugu zangu, nadhani kwenye kikao tulikuwepo wote na mwenyekiti mmesikia.
Ndiyo kaka.
Ndiyo.
Anataka sisi tuuze shamba letu.
Ndiyo.
Ila kwa kusema mimi kaka yenu ndo mkubwa wa familia na ndo niliyobakia, wazazi wetu wametoweka.
Ndiyo.
Ndiyo.
Shamba hakuna kuuza kwa sababu tukiuza sisi tutakuwa tunalima wapi?
Ndiyo kaka.
Ndiyo kaka, na ukiangalia wengine sisi tunasoma.
Na wakutukumbatia sisi hayupo kwa sababu familia yetu imetutenga tayari. Kwa hiyo hapa hakuna kuuza shamba. Sijui mmenielewa ndugu zangu.
Ndiyo kaka, inatakiwa tupambane wenyewe.
Ndiyo kaka.
Hilo ndo nataka niwaambieni mimi.
Sawa kaka, tutalizingatia.
Ah, sawa.
Sawa.
Sawa. Nilitembezeni.